Wanne kati ya watu sita waliouawa siku ya Jumapili katika mtaa wa Dandora na maafisa wa polisi hawakuwa ni wahalifu. Inaarifiwa kwamba wawili walikuwa ni wanafunzi wa shule ya upili na mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu.
Inasemekana kuwa maafisa wa polisi waliwaua wanne hao walipokuwa wanawafukuza wezi waliokuwa wameiba pikipiki mtaani Dandora.
Hiki ni chumba alimokuwa amelala David Kariuki na wapwa wake wawili. Watatu hao waliamkia mauti Jumapili asubuhi baada ya mwizi aliyekuwa anafukuzwa na maafisa wa polisi kuingia katika chumba chao kupitia paa.
Walianza kupigiwa kwa nyumba hapo hivyo ndani. Kutoka nje kulala hivi hadi nilikuwa nafikiria pengine wanataka wafanywe ransack. Waangalie kama kuna bunduki yoyote wako nayo ama nini. Mimi nasikia risasi pa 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 hadi nikafikiria ni crossfire, maybe wanafuatana na wengine huko. Kumbe ni hao ndio walikuwa wanashutiwa hapa chini.
Wakazi waliojawa na huzuni walikusanyika, kila mmoja akimweleza mwenzake walichokiona. Baadhi ya majirani walioshuhudia wanadai kuwa maafisa hao wa polisi walikuwa wanawafyatulia risasi yoyote iliyokuwa akishuhudia kilichojiri.
Kuangalia kidogo nikaona kijana amekimbia akapigwa risasi. Mimi kuchungulia na mimi nikarushiwa risasi nikajiangusha. Kujiangusha akapiga ingine ikakuja ikapiga gate.
Peter Mwangi na John Gathafau walikuwa wanafunzi, mjomba wao alikuwa mchuuzi wa viatu. Wawili hao walikuja Nairobi miezi 4 iliyopita baada ya mama yao kufariki.
To my sister juzi June, halafu my brother akachukua hao watoto wakuje at least wa release stress. Little did they know their head have come. So hata sijui.
Majirani wao pia wanaomboleza kifo cha mwanafunzi wa kidato cha 4 Samuel Musili. Samuel alipanda juu ya mti huu kuona kilichokuwa kikiendelea baada ya kusikia mlio wa risasi.
Huyu madam ndiye akachukua gun, yo pistol yake akashoot Sam kwa kifua mara tatu.
Na Sami ni mtoto mzuri sana, ananga mambo hapana, hata kazi ya wiring anajua, alikuwa anafanya exam.
Kutoka miaka 14 hadi miaka 20 hakuna mtoto anakaaga na amani hapa, sio siku moja au mbili. Kwa nini watoto wetu wasubuliwe? Waisi washikwe wapelekwe jela. Sheria ya Kenya yasema shika mwizi peleka jela. Kama nimekosea kuna koti, niende nihukumiwe, lakini sio kuuawa.
Maafisa wa shirika la kutetea haki za binadamu katika eneo hili wameanza kutoa nasaha kwa familia zilizopoteza wapendwa wao.
Wiki moja iliyopita Nairobi peke yake watu 17 wameuawa na polisi on one week. Sasa tunauliza ni polisi ya serikali na polisi kuua vijana katika mitaa duni ama ni nini?
Visa kama hivi hutokea mara kwa mara kwenye mitaa kama hii ambavyo vimewaacha wakazi na majonzi na pia uchungu, na wanataka serikali ifanye juu chini kuhakikisha kuwa maafisa hao wanachukuliwa hatua kwa kuwaua wananchi ambao hawakuwa na hatia. Halima Gongo, NTV, Nairobi.